Ya Mpanda. Wakati hospitali ya wilaya ya Mpanda ilipochukuliwa na kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa, kituo hiki kilifanya kazi kama hospitali ya manispaa. Kabla ya jitihada za serikali kuboresha miundombinu ya utoaji huduma za afya katika kituo hiki, kituo kilikuwa kinakabiliwa na upungufu wa miundombinu ukilinganisha na idadi ya wananchi wanaopata huduma katika kituo hiki. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa jengo lenye wodi tatu, watoto, wanaume na wanawake, pamoja na jengo la X-ray umegharimu kiasi cha fedha milioni 233. Kati ya hizo shilingi milioni 200 ni fedha kutoka serikali kuu na fedha milioni 33 ni fedha kutoka mapato ya ndani vyanzo fungiwa. Mradi huu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 na kukamilika tarehe 5 mwezi wa 12 na umetekelezwa kwa kutumia force account ambapo gharama za ufundi ni milioni 26,325,000 na gharama za vifaa ni milioni 200,667,675,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa jengo lenye wodi tatu na jengo la X-ray tayari umekamilika na yote yameanza kutumika baada ya kupokea mashine ya X-ray yenye thamani ya shilingi milioni 168 kutoka serikali kuu, lakini pia halmashauri kupitia mapato fungio imetoa jumla ya shilingi milioni 56 na ambapo imetumika kununua mashine ya ultrasound na kununua vifaa tiba vingine kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi.
Wapongeze sana watumishi wa kituo cha afya Ilembo. Ni kituo ambacho ni miongoni mwa vituo vikubwa au kituo tegemewa sana katika manispaa hii. Kituo namba 1 ni kituo cha afya Ilembo. Kwa hiyo hongereni sana. Ukiona kwamba wananchi wengi wanakuja kwenye kituo fulani cha afya au kituo chochote cha kutoa huduma, ukiona wanakuja kwa wingi, ujue kwamba unatoa huduma nzuri. Hongereni sana watumishi wetu pamoja na viongozi wenu wa manispaa wakiongozwa na mstahiki meya na madiwani wote, lakini pamoja na Chama cha Mapinduzi kikisimamia na watendaji wote wa serikali na hasa watendaji wa hapa kituo cha afya cha Ilembo. Hongereni sana. Nimepata taarifa hapa zinaonyesha kwa mwezi kwa wamama wanaojifungua tu peke yake ni kati ya 300 mpaka 350 kwa kila mwezi. Kwa hiyo kituo hiki kinapiga kazi kweli kweli. Lakini kati ya hao wanaofanyiwa upasuaji ni wamama 60 ambao kama sio jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sekta ya afya inaboreshwa na kuimarishwa na inapatiwa watumishi, inapatiwa vitendea kazi na vifaa tiba, maanake wamama hawa 60 ambao uzazi ule wa kawaida umeshindikana, huenda tungeweza kuwapoteza, aidha mama na mtoto, au akapotea mama akabaki mtoto, au akapotea mtoto akabaki mama. Hiyo ingekuwa ni hasara kubwa kwa mkoa wetu wa Katavi na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha sekta ya afya, na mfano tunauona hapa katika kituo cha afya Ilembo. Afya oye! Mimi nitoe wito kwa wamama wenzangu wale ambao umri unaruhusu kuendelea kuleta Watanzania duniani, leteni kwa nguvu zote.
Kazi iendelee.
Sasa kama huduma zote nzuri zipo, tufanye nini? Nimeshuhudia jengo letu hili la mionzi, nimeona huko ndani kuna x-ray nzuri mpya kabisa ya kisasa na inatumika. Kwa hiyo tatizo lolote lile, ukiacha hili la ujauzito, mtu anakwenda pale anaangaliwa mfupa wake kule ndani kama umevunjika, kama hujavunjika, umevunjika kwa namna gani, wa kutibu kwa namna gani. Tutake nini kwa Samia kama sio huduma kama hizo? Samia oye! Baadaye nikaja kwenye chumba kingine nikaambiwa hapa kuna ultrasound. Sijui kwa Kiswahili tunahitaji, lakini ni kifaa ambacho kina uwezo wa kupima vitu vilivyoko ndani. Na mimi hapa kwa niaba yenu nimeshuhudia mtoto leo akiwa tumboni kwa mama. Mama ambaye alikuwa anapimwa hapo ndani, nimeonyeshwa kabisa hiki ni kichwa, hii miguu, huu moyo, mapigo ya moyo yanakwenda hivi, ana wiki sijui 30 na ngapi, ilikuwa 30 na ngapi? 37. Kwa hiyo kwa kweli watumishi wetu wanafanya kazi kubwa. Sekta ya afya kwa ujumla wake, kama malalamiko yapo ni madogo madogo tu ambayo yanaweza kumalizwa kwenye ngazi ya kituo au ngazi ya halmashauri husika, lakini kwa asilimia kubwa zaidi ya 99.9 huduma za afya zinatolewa vizuri. Majengo tunayo, vifaa tunavyo, watumishi mahiri tunao, Ndio maana nikasema kazi ya kuleta Watanzania ifanye nini? Ehe, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama mbele hii ni kutoa neno la shukrani kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kumshukuru mkuu wa mkoa wa Katavi pamoja na mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa, kwa namna jinsi wanavyosimamia mkoa wetu huu wa Katavi. Lakini pia nishukuru wananchi wa kata ya Ilembo kwa namna jinsi wanavyokuwa wana ushirikiano.